Tabia ambazo sio nzuri, ambazo hazifai kwa mwanamume ni kama vile ubakhili, mwanaume akawa hamhudumii mke wake. Hii ni tabia mbaya. Hii ni tabia mbaya ambayo si vyema mwanamume kusifika na tabia hiyo. Mwanaume bakhili, kama alinunua nguo siku alipomuoa mke wake, basi ni mwaka hadi mwaka alinunua tena baada ya sikukuu, tena sikukuu inapita mwaka huu mwaka hadi mwaka, anamwekea ratiba ndani ya sikukuu tatu atapata nguo mara hii mara moja. Kwenye chakula hivyo hivyo, kwa watoto hivyo hivyo. Wanamume muogope Allah. Mnatafutia nini? Yaani sababu ya kutafuta nini? Semeni. Wewe hangaika huko, lakini mke atakaa nyumbani pale, atakuuliza mahitaji yako. Minyika, pigana, utoke jasho, utolewe ngeo huko, lakini yupo kule ambaye amekaa, unamletea yeye, anakula bardan wa salama, kwa ulaini kabisa, na ndiyo haki yake. Na ndiyo nini? Haki yake. Mletee viwalo, mletee chakula kizuri, ni haki yake. Na ndio maana Allah amekubebesha jukumu hilo. Swala la kuwa bakhili kwa familia yako, watoto wako na mkeo, hii sio tabia nzuri. Tunaelewana eh? Mwingine anajificha kwenye kichaka cha kusema eti anafanya bajeti ya maisha, tunajipanga panga kidogo. Unajua tuna malengo marefu katika maisha. Malengo gani wewe utakufa na hujafikia? Leta samaki mke ale, ni nguo nzuri mnunulie, ukiweza kutoka naye shopping sawa, kila mmoja vile anavyoweza. Sawa, ikiwa shopping yako ni kwenda kwenye ile grade 1 ya mitumba, ndio hiyo shopping yako. Ikiwa shopping yako ni kusubiria mnadani 200, 300, ndio maisha yako hayo hayo. Na ikiwa ni kwenda kwenye viwango vya juu, shopping yako ndio hiyo hiyo, na uridhike na hali yako. Sababu Allah hakutuumba katika level moja. Tunafahamiana vizuri? La yukallifu Allahu nafsan illa, usijitutumue kwenye kile ambacho hauna uwezo nacho. Eti ujimwambafai uone na mke alitambue hilo. Lakini ole wako kama Allah amekupa neema ukafanya ubakhili kwa familia yako, hautofanikiwa bali utazidi kuharibikiwa kila siku. Tunafahamiana vizuri? Watoto wafurahi, mke afanye nini? Afurahi. So kuna mtu ameweka utaratibu kwamba nyumbani kwake yeye kwa nyama wiki ni mara hii anawapiga maharage, na kama alilima maharage shamba limekubali, basi gunia moja kwanza nyumbani kwa ajili ya maharage pale, na debe la mahindi liko pale, ni ugali maharage, ugali maharage kwa wiki wakipata sana. Ndagaa wa Mwanza wakilalamika watoto, tuna mipango, tuna malengo. Matokeo yake watoto akisikia umenukia kwa jirani huyo, kama hakuna fensi katoka kaenda kudendea ubwabwa kwa jirani kule. Uwezo wa kuemea unao, eti unasema una malengo, si haki. Tunafahamiana vizuri eh? Tunaelewana mashekhe? Kwa ubakhili hautakiwi, usiwe bakhili. Unacho familia iseme mashaallah nacho, na hauna sema leo hakipo. Wa amma bi ni'mati rabbika. Lakini Allah anapenda anapompa mja neema aone athari ya ile neema. Nilieleza hapa jana. Sio mtu anatafuta, unakuta mtu ana duka kubwa, ukimpigia hesabu kwa haraka haraka mtaji wake sio chini labda mfano milioni 200 au 150, lakini mtazame alivyo. Hata mafuta ya mgando ya shilingi 150 hanunui. Hana hata nuru ya usoni, hangai. Basi si uchukue hata korie ujipake usoni. Yebo yebo inakatika, anapewa kwa fundi viatu akashone yebo yebo. Subhanallah, yebo yebo. Unamtaji milioni 200. Hii ni kufuru neema. Tunafahamiana vizuri. Hakuna kutafuta kwa design hiyo. Suruali imechanika au kanzu anaongeza viraka tu viraka. Kanzu za mtumba ni shilingi 15,000 mpaka 5,000 ya mtumba safi. Huu sio utafutaji. Sawa, kwa miongoni mwa tabia mbaya katika muasharatu zaujia ni nini? Ni ubakhili. Tunafahamiana vizuri eh? Taib.